Kama umegundua kuwa kujiamini kwako katika eneo fulani ni kudogo sana, basi unatakiwa kila siku usikilize ama usome kitu cha kujengea kujiamini katika eneo hilo. Ukisoma kitabu hiki hadi mwisho, utakuta mifano mingi ambayo naamini itakujengea imani kubwa juu yako na malengo ulionayo. Njia nyingine ni kufanya kitu kinachoitwa self talk, yaani kujiambia maneno wewe mwenyewe ya jinsi unavyotaka kuwa. Maneno unayotamka huwa yanaathiri ubongo wako na jinsi unavyojiona. Ndiyo maana ukianza tu kusema mimi siwezi hesabu, hata mtihani ukija ambao ni rahisi kiasi gani, utajikuta umefeli. Hivyo maneno hayo huwa yanaathiri matokeo ya maisha yako. Hivyo kulingana na eneo ambalo unataka kujenga uwezo wa kujiamini, kila wakati pata muda wa kujiambia maneno. Hivi ndivyo hata mabondia maarufu huwa wanafanya. Lazima uwe na muda wa kujitamkia maneno ya namna unavyotaka kuwa. Kumbuka kuwa unapotamka maneno hayo usitamke kwa kutumia wakati ujao. Tamka kama vile tayari imeshakuwa. Usiseme nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Hapana, sema mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Siku zote kumbuka kuwa unaposema kama jambo limekwisha tokea, ubongo wako umefundishwa kuichukulia kauli hiyo kuwa kama amri ya kuanza kuifanyia kazi. Hebu leo fikiria ni maneno gani ambayo yalishawahi kutamkwa katika maisha yako na yamekufanya hadi leo ukose kujiamini. Je, unapanga kuanza kusoma vitabu gani ama kusikiliza watu gani katika eneo hili ili ujenge kujiamini tena? Pata muda kidogo na andika sentensi ambazo utakuwa unajiambia kila siku ili kujenga kujiamini kwako katika maeneo hayo. Wakati mwingine unaweza kuamua kuandika maneno hayo chumbani kwako, kwenye simu yako kama screen saver na kadhalika. Ili mradi kila wakati uwe unayasoma, hata kama ni kimya kimya, ila ubongo wako utafanya kazi.